إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أحبتي في الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال تعالى: إن للمتقين مفازا. أحبابي في الله، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni muhimu tukumbushane kwa jambo la taqwa, kwa sababu wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wale ambao watakuwa wamefaulu. Ahbabi fillah, leo ningependa kujikumbusha maneno kidogo ambaye ina maana nzito na pia ina ukinga kwa mwanadamu kwa njia nyingi sana. Wedha uko katika raha, wedha uko katika shida, la tastaghni an hadhihi alkalimat. Hizi maneno hauwezi kukosa kuhitaji. Ndugu Muislamu, maneno haya ni hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allah, kalimatu iltija'in yastashiru biha al-'abd, ni kalima ya kutaka usaidizi ambaye mwanadamu anafanya saa zile anaisema yastashiru isma Allahi alhasib. Unakumbuka jina ya Mwenyezi Mungu ambaye ndio Hasib. Walhasib bimaana alkafi. Alhasib maana yake ni mwenye kutosheleza. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema alaysa Allahu bikafin abda, je, Mwenyezi Mungu hamtoshelezi mja wake? Sasa maana ya hasib ni alkafi. Kafi kwa nani? Je, ni kafi kwa kila mtu au ni kafi kwa aina fulani ya watu? Ni kafi ala man tawakkala alayhi wa fawwadha amrahu ilayhi. Ni kafi kwa yule ambaye ametawakkul kwake Allah subhanahu wa ta'ala na akaweka amri yake yote kwa mkono ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa ni'mal wakil, ay ni'mal kafil. Al-kafil ni yule ambaye amechukua jukumu ya kukusimamia, na Mola wetu ndo amechukua jukumu ya kujali wanadamu wote na kushughulikia masaliha. Kile kitu ambaye inakunufaisha Mwenyezi Mungu iko kwa mkono yake. Ile mtihani utapata na mwenye anaweza kutoa ni Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii kalima ni kalima ambaye watu wengi wanaghafilika, lakini ni nzuri kujikumbusha, na njia ya kujikumbusha ni nzuri kujua ni kina nani ambao walikuwa wanatumia maneno kama haya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, qalaha ulul azmi min ar-rusul. Waliosema hii hasbunallahu wa ni'mal wakil ni ulul azmi min ar-rusul, wale mitume ambao ndio watume bora.
Miongoni mwa watume, na ulul azmi min ar-rusuli ni watano, ni Nuh, Ibrahim, Musa, Isa wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hawa ndio wenye kutumia hii kalima, bali miongoni mwa hawa watano wale bora wao zaidi ya hawa watano ndio walitumia. Akhraja al-Imam al-Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, qalaha Ibrahim alayhi salam hina ulqiya fi an-nar. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, alisema Ibrahim alayhi salam pindi alipokuwa anawekwa kwa moto. Sasa tujiulize, Ibrahim alayhi salam ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanya ni Khalilur Rahman, ni the best friend ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliwekwa na alirushwa kwa moto pindi alipokuwa anaenda kuingia, kama anavyosema Ibn Hajar al-Asqalani, lamma dana inda babi al-bunyan qala hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Alisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo hapo akasema qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sasa wewe kama Muislamu, masukosuko inakupata, shida inakutokea, ile kitu ambaye itakunusuru ni hasbunallahu wa ni'mal wakil, kama vile ilimnusuru Khalilur Rahman Ibrahim alayhi salam alipokuwa amefika katika mlango wa moto ile ambaye ilijengwa, walitaka kumangamiza Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alifanya nini ndo mpaka afike kuwekwa kwa moto? Ibrahim alayhi salam, kisa yake katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia. Ibrahim alijaribu kulingania watu wake, wa idh qala Ibrahim li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Ibrahim pindi alipomwambia baba yake Azar, unachukua sanamu kama miungu ambaye unaiabudu, kwa hakika mimi nakuona wewe baba yangu na hawa watu wako wenye wanakufuata katika upotovu uliobainika. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin idh qala liqaumihi ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha aakifun qalu wajadna aba'ana laha 'abidin qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin, mulikuwa nyinyi na mababa zenu katika upotovu waliokuwa wale. Ibrahim alipoona wamekataa kumsikiza, wamekataa kumfanya nini, kumfuata, aliwakujia na hujaj wal bayinat. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia mfano, falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin. Ibrahim akaanza kufungua akili ya watu wake, anaambia usiku ulipoingia akaona nyota, akasema hii ndio Mola wangu. Nyota ikapotea, akasema mimi sifuati kitu ambaye inakuja ikienda. Ndio ili watafakari ya kuwa hizi vitu mnaabudu haziwasaidii. Kisha mwezi katokea, akasema hii ndio Mola wangu. Mwezi kapotea, akasema Mola wangu asiponiongoza nitakuwa miongoni mwa wale wamepotea. Kisha jua ikatokea, akasema hadha rabbi hadha akbar, hii ndio Mola wangu, hii ndio kubwa kuliko yote. Ilipopotea Ibrahim akajaribu kuwafungua, lakini hawakusikia.
Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu anatuambia alifanya nini? Faja'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Alienda akazipiga piga, akaziangusha masanamu zao zote, akachukua ile nyundo alikuwa anatumia akaweka kwa juu ya ile kubwa yao, akasema sasa tuone kama watafungua akili yao. Walipokuja wakasema, qalu man fa'ala hadha bialihatina innahu la min adh-dhalimin, ni nani amefanyia hivi vitu miungu zetu? Huyo ni mtu ambaye ni mtu mbaya sana, ni dhalimu huyo mtu. Kisha wengine wakasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumesikia ni kijana ambaye anaitwa Ibrahim. Wakasema qalu fa'tu bihi ala a'yuni nasi la'allahum yashhadun, leteni huyo kijana hapa tumuone, anajifanya fanya anajua kuangusha masanamu zetu na kuzinini. Wakamuuliza, a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, wewe ndio umefanyia miungu zetu hii hivi? Ibrahim alayhi salam akasema la, bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun, ni huyu mkubwa, unaona kuna hiyo kitu ni yeye amefanya, muulizeni tu, labda anaweza ongea aseme. Wakarealize, wakajua ujinga wao, kwa sababu sanamu haiwezi ongea, hao ndo wameitengeneza. Mwishowe wakasema, wakasikizana ya kuwa huyu jamaa lazima to get rid of him, huyu kijana tukimwacha hapa fitna yake itaenea na atatuletea shida baina yetu. Wakasema tumchome, tunusuru miungu zetu. Hapo ndo Ibrahim alayhi salam alikumbuka hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wewe Muislamu ambaye uko na madeni, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Huyo ni Ibrahim. Wa pili, Ibn Abbas anaendelea kusema waqalaha Muhammad sallallahu alayhi wasallam hina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana waqalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha baada ya ghazwat Uhud, masahaba walipoenda kupigana na Makuraish, kufaru Quraish, wakawashinda ilhali walikuwa wachache katika namba na uchache ya silaha, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu waliwashinda Makuraish na namba yao mingi na vifaa zao mingi, na wakawafukuza. Makuraish walipoenda Maka, Abu Sufyan akajua ya kuwa bado masahaba kwanza ni wachache na wale wamebaki wako na maumivu na mainjari mingi, akatuma. Kulikuwa na kafila ya kabila ya Hudhail ambayo ilikuwa inatoka upande wa Maka inaelekea Madina. Abu Sufyan akaita akaambia, sikizeni, enda Madina, mkifika huko mwendee Muhammad wa ashabu na mumwelezee sisi tumejipanga, tumefanya unification, tumejitayarisha, na wakati huu tunakuja na tuta make sure tumemaliza Madina, hakuna kitu itabaki. Waambie wajue, wajipange, tunakuja. Kafila ilipofika Madina, wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba miongoni mwao kuna ule bado mkono labda imekatika, mwingine ako na kisu bado injury haijapona, wengine kusimama ni kazi, wengine hata kutembea ni kazi. Wakaambiwa Quraish wamejipanga, wanakuja. Masahaba hawakusema hawa wanakuja wamepata support from a lot of people, wako na manguvu, wako na numbers. Oh, Mtume, unajua bado tuko na injury, wacha hii injury ipone hapa, angalia mimi mkono imekatika, niko na shida kwa shingo, mguu imekatwa. Hakuna. Masahaba waliambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, twende tukutane na hao, tuko tayari, ilhali wako na mainjury, wako wagonjwa bado hawajapona vizuri. Wakasema kauli yao almashhur ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ametuteremshia, alladhina istajabu lillahi warrasuli min ba'di ma asabahum alqarh lilladhina ahsanu minhum wattaqaw ajrun adhim alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lahum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu anatuambia kisa ya masahaba, anasema wale ambaye walimjibu Mwenyezi Mungu na mtume wake wakati ambao walikuwa na shida, mwisho walisema nini? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sasa natija iko wapi? Ya Ibrahim alayhi salam, ukikumbuka Mwenyezi Mungu alisema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, moto kuwa baridi na utulivu na amani kwa Ibrahim. Ibrahim alishinda. Sasa masahaba, what happened? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fanqalabu. Mwishowe sasa masahaba walitoka wakaenda mahali inaitwa Hamraul Asad, wakaambia hiyo kafila, tafadhali mkirudi kuambia Abu Sufyan tuko hapa, akuje na hawa watu wake wote, tuko tayari kumngojea sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwan Allah wallahu dhu fadlin adhim. Ni nini ilikuja kuwa natija? Walipata ushindi. Abu Sufyan, kama lugha ya vijana venye wanasema, alikuwa anajaribu kuuza uoga kwa masahaba na mtume. Sasa Mwenyezi Mungu alinusuru masahaba na mtume wake, hakuna kitu yote iliwagusa, hakuna madhara ilitokea, bal Abu Sufyan na watu wake ndio waliogopa kukuja. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ambaye aliifahamu na kuitenda nayo ni Ummuna Aisha radhiyallahu anha. Aisha radhiyallahu anha katika hadithatul ifk, Ibn Kathir katika tafsiri yake anatoa kisa between Aisha na Zainab. Anasema tafakharata, walikaa pamoja wakaanza kila mmoja kupiga kifua, kila mmoja anataka kuonesha nani mbora kuliko mwenzake. Zainab akamwambia Aisha, ama mimi zawajani Allah, Mwenyezi Mungu ndo alinijalia mimi nikaolewa na mtume, yeye ndo aliniozesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aisha radhiallahu anha sasa ndo anafaa kuleta yake. Zainab anazidi kumwambia, amma ant fazawajaka ahlik wa amma Safiya fazawajahu abuha. Wewe ni Abubakar alikuja akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, zawajtuka binti, nimekuozesha msichana wangu. Safia, Umar ndo alimkujia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, zawajtuka binti, nimekuozesha msichana wangu. Ama mimi, falamma qada Zaidun minha watara zawajnakaha. Sio mimi nasema, ni Mwenyezi Mungu amesema. Aisha radhiallahu anha akamsikiza akamwambia, ama mimi faqad anzala Allahu baraati min fawqi sab'i samaa, Mwenyezi Mungu aliteremsha innocence yangu kutoka mbinguni, iliteremshwa. Fahiya yutla fi kitabillah ila qiyami saa, itakuwa inasomwa mpaka siku ya Kiyama. Zainab hapo akarudi nyuma akasema, nimekubali, umenishinda. Akaambia, lakini indi swali, madha sanati, ulifanya nini pindi watu walipokuacha na Sufyan, ambaye katika ghazwa, vita ikitokea kawaida kuna group wenye wanawekwa mbele wanaitwa huras, na kuna group ya nyuma wanaitwa pia muraqibun.
Wa mbele ni kwenda kuangalia kama kuna any kitu yote ambayo inaweza tuletea shida huko mbele, na wale wa nyuma ni kuhakikisha vitu viwili. Ya kwanza, hakuna mtu amewachwa au hakuna mzigo imewachwa muhimu, na hakuna mtu anatufuata. Sasa huyu sahabi alikuwa miongoni mwa wale wa kufanya nini? Kuchunguza nyuma. Alipokuja akamkuta Aisha amekaa, akamuuliza we ni nani? Akaambia Aisha. Akaambia zauju Rasulillah, ndio. Akampandisha kwenye farasi yake, yeye akatembea. Aisha radhiallahu anha anasema, saa zile nilipanda farasi nilimusema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Zainab radhiallahu anha akasema qulti kalimatul mu'minin, ulisema maneno ya waumini haqa. Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya Aisha kuokoka. Wewe ambaye unataka kuenda kukutana na mtu, ama wewe ambaye unataka kwenda kutafuta kazi, uko na shida, unaenda interview, una wasiwasi, hujui utakutana na nini, hujui huyo mtu unaenda kukaa na yeye ni mtu aina gani. Yakfika hasbi Allahu wa ni'mal wakil, inakutosheleza hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kama vile Aisha hakuwa anajua huyu sahaba nini anaweza fanya, ni mwanadamu na anaweza kuwa na weaknesses, lakini alimkumbuka ya kuwa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu nimeacha amri yangu kwako na nimetawakkal kwako, wewe ndio utanihifadhi. Na Aisha anasema ma kallamani qattun hatta wasalna almadina, hajaniongelesha tena huyu mtu mpaka tulipofika Madina. So hasbi Allahu wa ni'mal wakil ni kalima ambaye inakuhifadhi na inakuchunga kukutana na yule ambaye labda unamwogopa, labda ni mtu unaogopa shari yake. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil haitumiki peke yake wakati wa shida, bali wakati wa raha hasbi Allahu wa ni'mal wakil iko. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah qul afara'aytum ma tad'una min duni Allah in aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurri au aradani birahma hal hunna mumsikatu rahmati qul hasbi Allah alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, waulize hao makufara, man khalaqa as-samawati wal ardh, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi? Wanasema ni Allah. Kisha mtume anawaendelea kuwauliza, je, muonaje in aradani Allahu bidhurrin, Mwenyezi Mungu akinitakia shida. Ibn Jarir at-Tabari katika tafsiri yake hii aya anasema in aradani bidhiqin fil maisha wa mararatun fil hayati hal hunna kashifatu hadhihi al-ashya. Je, Mwenyezi Mungu akitaka nikuwe na maisha ngumu, mashida, maradhi, tabu, hizi miungu ambaye mnaziabudu zinaweza nitoa kwa hii shida niko ndani yake? Au aradani birahma, au Mwenyezi Mungu anitakie niishi maisha nzuri, nikuwe na mali, nikuwe na afya, nikuwe na watoto, nikuwe na kila kitu ambaye nataka. Hal hunna mumsikatu rahmati, je, zinaweza block ile kitu ambaye Mwenyezi Mungu ameniandikia katika rahma yake, maisha nzuri, watoto, mali, kila kitu, sifa, jah, everything ambaye Mwenyezi Mungu amenipatia, zinaweza ni block? Kisha Mwenyezi Mungu anamfunza mtume wake, qul hasbi Allah, sema ya Muhammad, hasbi Allah alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Sasa wewe pindi uko kwa raha, kumbuka hasbi Allah, kwa sababu hiyo neema uko ndani yake ni min Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama bikum min ni'matin fa min Allah, neema yote uko ndani yake ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Asubuhi pindi unatoka kwako, jikumbushe hasbi Allah wa ni'mal wakil, jikumbushe hasbi Allah wa ni'mal wakil, hata kama hauna shida. Sio shida tu peke yake, bali katika raha unafaa ukumbuke hasbi Allah wa ni'mal wakil.
Ingine, katika mujtama kuna watu ambao ni muslihin, ni watu wa kuleta islah na kuleta mema, na kuna watu wa amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Na mfano nzuri inatolewa ni mfano wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna mtu bora kumliko. Mwenyezi Mungu anatuambia kuhusu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Ashawakujia mtume kutoka kwenu, mtu kama nyinyi. Azizun alayhi ma anittum, inamhuzunisha, ni kitu ngumu sana kwake ile ambaye inawasumbua, shida zenu inamsumbua. Inasumbua nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si shida yake, shida zenu. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mtu mwenye rafa na mtu mwenye rahma. Kisha Mwenyezi Mungu anamkumbusha ya Muhammad, anamwambia fa in tawallaw. Haimaanishi kila mtu atakuamini, haimaanishi kila mtu ambaye unamwambia kitu na unamwamrisha mema na unamtakia wema na wewe unahuzunika, unaumia na shida zao, haimaanishi watakuamini wote. Fa in tawallaw faqul hasbi Allah. Wakiamua kwenda kinyume na yale unayowafunza, wakiamua kwenda kinyume na yale unawaamrisha, wakatae kukuamini ewe Muhammad, faqul hasbi Allah. Mtume ndo anaambiwa hivi. Sasa hii ni funzo kwa yule ambaye ako katika majali ya da'wa. Haimaanishi utapata watu watakuamini, haimaanishi utapata watu ambayo watasema ile kitu umesema ni ukweli, la. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anatuambia yaumul qiyama yati an-nabiyyu wa ma'ahu rajulun wa rajulan wa yati an-nabiyyu wa laysa ma'ahu ahad. Mtume siku ya kiyama kuna ambaye atakuja ako na mtu mmoja ama watu wawili peke yake. Watu umma mzima watu wawili ndio wamemwamini ama mtu mmoja. Mwingine anakuja walaysa ma'ahu ahad, amesimama kwa safu peke yake, yeye ndo mu'min. Kwa hiyo nini yake yote ile watu wote alitumwa kwao, yeye ndo mu'min na yeye ndo mtume. Sasa wewe kama muslih, wewe kama dai, wewe kama yule ambaye anataka kuamrisha wema na kukataza mabaya, usighurike na wafuasi, usidanganyike na wafuasi, haisaidii. Kitu muhimu ni wewe kusalimika, na usi lose hope kwa sababu hauna wafuasi, usi lose hope kwa sababu hauna watu wanataka kukusikiza. La, hiyo si kazi yako. Kazi yako ni kufikisha, na ya Mwenyezi Mungu ni kupatiana tawfiq na hidayah. Aqulu ma sami'tum astaghfirullah li wa lakum lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu ala nabiyyihi al-Mustafa wa ala alihi wa man ala sabilihi iktafa, amma ba'd. Ahbabi fillah, miongoni mwa qisas na akhbar ambazo ni muhimu watu kukumbushana ni kisa ambaye Bukhari amerawi katika kitabu yake min hadithi Abi Huraira, kutoka kwa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema bainama imra'atun turaddi ibnaha, ilikuwa ni wakati mwanamke ananyonyesha mtoto wake, idh marra birajulin adhim, akapita mja ambaye ni mashallah mtukufu. Mja kama huyu amevaa vyema, ile farasi anaendesha ni nzuri, vile anakaa amekaa mashaallah, kila mzazi angependa mtoto wake akiwa mkubwa afanane na huyo huyo mama. Kama mzazi yoyote yule, akasema ya Rabbi la tumit ibni hatta yakuna mithla hadha arrajul, usimuue mtoto wangu mpaka akuwe kama huyu mtu. Mtoto ambaye alikuwa ananyonya akasimamisha kunyonya, akapenduka, akaangalia.
Akasema, ya Rabbi la taj'alni mithlahu, ewe Mola wangu usimjalie kama huyo. Na akarudi akaendelea kunyonya. Kisha utiya bimra'atin yujarru, ikakuja mwanamke jaria, a slave, ambaye watu wanamvuruta huku wakimpiga huku wakimgonga, wanamwambia ya sariqa ya kadhiba, wewe ni mwizi, wewe ni mwongo. Mama yule alipoona hiyo akasema, ya Rabbi la taj'al ibni mithlaha, ewe Mola wangu usimjalie mtoto wangu kuwe kama huyu. Na ni kila mzazi hapendi kuona mtoto wake akiwa mtu mbaya, hapendi kuona mtoto wake amepotea, amepatikana na shida, hapendi. Ule kijana akasimamisha kunyonya, akaangalia, akapenduka, akasema, ya Rabbi ja'alni mithlaha, ewe Mola wangu nijalie nikuwe kama yeye. Faqala, kisha akasema, amma al-awwal farajulun kafirun jabbarun mutakabbirun. Wa kwanza ule ambaye mama alikuwa naomba kijana akuwe kama yeye, rajulun kafirun jabbarun mutakabbirun. Kijana hakutaka kukuwa na hizo sifa. Sasa mama aliangalia from nje, lakini hikma ya Mwenyezi Mungu alikuwa anapitiza message kwa mama yake, usighurike na nje ya mtu. Mtu amevaa vizuri, anakaa vizuri, labda ni dhalim, labda ni qatil, labda ni mutakabbir. Sio kila mtu unaona amevaa vizuri, anaendesha kitu nzuri, ako sawa, ni mzuri, la. Ama wa pili ni mtu ambaye alikuwa madhuluma, fahiya kanat taqul hasbi Allah hasbi Allah, alikuwa anasema hasbi Allah hasbi Allah. Sasa mtu yoyote kati yetu ukikuwa umedhulumiwa, kumbuka hasbi Allah wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu atakunusuru. Ukikuwa katika shida, kumbuka hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutoa katika shida kama hiyo. Ukikuwa na madeni, kumbuka hasbi Allah wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu atakulipia deni zako. Kwa sababu maana ya hasbi Allahu wa ni'mal wakil ni maana nzito. Umepeleka amri yako na umewachia Mwenyezi Mungu kutasarrafu na ahwali yako. Fahuwa kafiluk, yeye ndo amechukua jukumu ya kukushughulikia. Yaqulu Jaafar ibn Muhammad radhiyallahu anhu, ajibtu biman yakhafu shay'an au yudrikahu su' kayfa la yaqulu hasbi Allah waqad qala subhanahu fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin. Jaafar bin Muhammad anasema nashangaa sana mtu ambaye amepatikana na shida, mtu ambaye anaogopa kitu anasahau kusema hasbi Allah. Na Mwenyezi Mungu baada ya hii aya hasbi Allah wa ni'mal wakil alisema nini? Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su. Na Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu anasema hasbi Allah wa ni'mal wakil amnun min kulli makhafin. Hasbi Allah wa ni'mal wakil ni amani kutokana na kila kitu ambayo unaogopa, iwe ni mwanadamu, iwe ni jini, iwe ni mnyama, iwe ni kitu yoyote ile unaogopa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia amani. Ala fasallu wa sallimu ala man amarakum Allahu bisalati wa salami alayhi faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'ir as-sahabati ajma'in. Allahumma 'izz al-islam wal muslimin. Allahumma 'izz al-islam wal muslimin. Allahumma 'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma abrim li hadha ad-din amra rushdin yu'azzu fiha ahlu ta'atik wa yu'maru bil ma'ruf wa yunha 'anil munkar. Allahumma inna lana ikhwana fi Gaza قتلوا وشردوا. اللهم كن لهم عونا ومؤيدا وناصرا وظاهرا. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم اقتلهم بددا ولا تترك منهم أحدا، واجعلهم لمن خلفهم آية. اللهم اقتلهم بددا ولا تترك منهم أحدا، واجعل لمن خلفهم آية. اللهم من عاونهم وسددهم وشاركهم، اللهم فأرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم من عاونهم ولو بكلمة، اللهم فاخذله في الدنيا والآخرة. اللهم انصر إخواننا، اللهم انصر إخواننا، اللهم انصر إخواننا في غزة وانصرهم في السودان. اللهم اجمع كلمة المسلمين في السودان. اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم ألف بين قلوبهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا.